Shetani siku zote hayuko mapolini, shetani yuko kwa watu, na ndiyo maana akitokea mtu kaua ama kaiba ama fisadi, basi hufungwa huyo mtu aliyeiba, wala hafungwi shetani. Ina maana huyo mtu anapewa nidhamu ili angalau shetani amtoke kichwani, kwa sababu yeye ndiye aliyemkaribisha. Hivyo inashangaza sana unapomwambia muombee tu mtu wakati kabeba shetani. Huyu mtu inatakiwa kumwombea na kumwambia. Na kama mnataka tuwaambie watu makosa yao, mbona mnataka tuwaambie vibaka tu? Mbona mnataka tuwaambie watu wa chini chini? Mbona hamtaki tuwaambie nyie huko? Kwa sababu shetani aliyeko juu ni mkubwa sana kuliko aliyeko chini. Aliyeko chini huyu ni kibaka kibaka, lakini shetani aliyeko juu anaiba, anabeba vikubwa vikubwa vya kuwaumiza watu wengi. Jamani, acheni ushetani.